Hii hapa ni Face na mimi ni Prince kama kawa. Kazi yangu mimi ni moja, kuhakikisha kwamba nazisogelea habari zote za kiburudani, then nazisogeza kwako, tunakuwa tumeshare kama kawa. Leo bwana, katika kuzunguka street nimekutana na jamaa ambaye anafahamika kama Kisweta. Ni mshikaji ambaye anatrend sana huko kwenye upande wa TikTok. Sasa sijajua wewe unaitumia mitandao kuweza kunufaika na nini? Basi washikaji wao wameamua kuitumia na wananufaika naye kama kawa. Jamani, mchekeshaji na tumeamua kumfesi kuweza kujua mawili matatu kutoka kwake. Kazi ya Face ni hii hapo. Stick around. Mimi naitwa Prince Mande kama kawa. Huyu hapa jamaa. Bro, inakuwaje?
Ah, safi tu.
Uko fresh?
Ah, mimi kwa kweli niko fresh, ndio na maana najisikia burudani, ndio maana unaona hata kakitambi kanatoka tu.
Bwana, tukisema wewe ni star wa TikTok ni kweli?
Ah, hii inaweza kuwa sio, ni kweli, ni kweli kabisa, unaona? Yaani kama umeshasikia ni kweli, umeona? Na wanakubali wananchi, umeelewa? Hakuna sehemu ambayo sikubaliki. Uingie Kenya utanikuta Kisweta, umeelewa? Ukiingia Burundi Kisweta wanamkubali, Kongo, Uganda kote. Umeona? Ni Afrika na maana Kisweta na nili sanaa nayoifanya sio kusema kwamba ni ya kufaidisha Watanzania tu. Nafanya sanaa ya kufaidisha Waafrika wote ikiwezekana na wazungu. Unaona? Hata hizi kidogo nikija kutoka nikaenda hata nchi za nje nakuwa naongea yes very good nice yes coming unajua tena?
Naelewa.
Sema tu nime ka Kiingereza kidogo kalifeli kidogo kwa sababu nilikuwa napenda viazi sana.
Ulikimbia shule.
Hiyo ni changamoto kubwa sana na yenyewe sitaki kama kuizungumzia sana, unaona? Kwa sababu inanikumbusha mbali sana, kwa sababu light kama ningefuatilia shule sasa hivi ningekuwa naongea Kiingereza.
Bwana, wewe unatokea wapi hasa? Asili yako ni wapi?
Kiukweli mimi kwa jina naitwa Filimon Fideli, ni mzaliwa wa Rulenge, wilaya ya Ngara, mkoa wa Kagera, unaona? Lakini kwa jina langu la sanaa naloitumia ni Kisweta. Kisweta ndio jina official kabisa linalofahamika kila sehemu. Kila kona ukiuliza Kisweta wanakuambia huyo jamaa anatufurahisha sana, tunamjua, tunamgundua huyo.
Kitu gani ambacho kinakutofautisha na makomedian wengine? Wewe ni upcoming comedy.
Mimi ni mtu wa pekee sana. Kwanza ni mtu ambaye nikijiangalia, yani kiuhalisia Mungu alinipa kitu ambacho ni cha tofauti na wengine. Kwani unaona tunafanana mimi na wewe?
Mimi sio comedy.
Hata kama sio comedy, kwani huwezi ukaona? Kwanza ukiingia kwenye meno yangu ya kamiliki labda sidhani kama yanafika 30 na 32, yanakuwa 32.
36.
Sasa angalia. Yanafika unavyoona. Je, moja likitoka
Kwa watu hawezi kufanana.
hatuwezi tukafanana, ni lazima unavyoonekana mimi, lakini wote ni binadamu, lakini sidhani kama tunaweza tukafanana mpaka sasa hivi, ni tofauti.
Bwana, wewe umeanza kuchumpa zaidi au kuonekana zaidi Kenya na pamoja na Burundi kuliko Tanzania. Wewe unafikiri kitu gani ambacho kimekufanya wakakupokea tofauti na huku ambao wewe ni mzaliwa wa Bongo?
Mimi wananipokea kwa sababu natoa maudhui mazuri. Kwa hiyo mtu kama akikusikiliza yakawa ni maudhui akayasikiliza na yakampendezesha, kwa sababu mimi napendaga kugusa kwenye familia, unaona? Napenda kugusa kwa wale vijana ambao walishagaumia, ambao walishaga achana na wake zao, labda wake zao wale wameachana kwa mbinu za mama zao, unaona, kuwadanganya danganya, achana na mume wako, unaona. Ndio maana mimi idea zangu zinawagusa sana, na kitu kama hicho ni watu wengi ambao wameumia na wamefika sehemu wakavunja ndoa zao na miji zao kwa sababu ya kitu kama hicho. Ndio maana mimi nikitengeneza kitu naangalia familia na wale ambao wanaumizwa umizwa kwenye familia, unaona. Na hakuna kitu kinachouma kama ukute mwanamke umemtolea gharama zako kama milioni 2 kabisa, umetoa na ng'ombe zako kaziuza, ambazo ungefanya mtaji ukafungua duka, hata mtu akiwa anapita hapa nasema hapo ni kwa Jaki, halafu mwanamke unamuingiza ndani, ukiwa unafika nyumbani hata salamu hamna, hata kuambia mume wangu karibu, au hata kabusu basi kanakosekana, babu inauma.
Wewe unafikiri hiyo ndio imekufanya wewe wa Kenya na wa Burundi wakujue zaidi kuliko wa Tanzania?
Lazima. Umeona? Kwa unafikiria kwanza unaumiza kitu, kwa sababu ukitoa kitu kwamba ukitoa hata nani, kwa sababu mimi natoa video ambazo zinaanza dakika 5, dakika 6, yani comedy. Kwa hiyo unavyofanya kile kitu unaangalia maisha ya watu wanavyokaa, unaona? Sasa ukitengeneza kile kitu akikaa akiangalia anasema kwamba huyu kijana ana kitu. Umeelewa?
Kari yako ilianzia wapi?
Namna ulivyoanza kuchekesha na ilikuwaje mwanzo? Ulikuwa unachukulia kama kazi au ulikuwa ni for fun tu? Yani ilikuwa kama unajifurahisha?
Mimi sifanyi kazi kwa kujifurahisha. Nafanya kazi kama kazi zingine, na ndio maana unaniona nimefika ndani ya Dar es Salaam hapa. Umeona? Nimetoka Geita kabisa kwa ajili ya kupambania kazi yangu ya sanaa. Umeelewa? Nadhani kama ningefanya kwa ajili ya burudani mimi nisingefika huku. Kwa sababu hata kule Geita kuna burudani unajua. Kuna baa za aina zote, kwa sababu kama ningetaka na nili nipate burudani tu, ningekalia huko Geita nikawa napata burudani, lakini singefika hapa nanili Tanzania. Hii ndio Tanzania hii. Kila kitu kiko ndani ya Dar es Salaam. Umeona? Na ndio maana nimefika humu ili at least kidogo niweze nikabadilisha hata ladha.
Sasa hivi simu zinaita na wewe unaishi Geita, mambo mengi yako da. Hii wewe unaiangalia kwa namna gani?
Wazungu sasa hivi wameshafanya nanili dunia iko mikononi. Unaelewa? Na maana kuwa nanili kuna ndege bana, kuna ndege ukipanda pale Mwanza ni chapu Mwanza. Masaa mangapi tumeshafika Dar es Salaam. Kwa hakuna kitu kinachoniumiza.
Unaweza kuendelea kukaa Geita, ruti za da Geita ra. Ukishakuwa star lazima uishi da bwana.
Lazima niishi, lakini sasa kila sehemu mimi naona pote pananifaa kwa sababu jina langu limejulikana Geita nikiwa Geita, unaona? Na nitaendelea kupambania ndani ya pale pale Geita. Ujue ukumbuke pale Geita kuna dhahabu. Sasa kama kuna dhahabu naenda Dar es Salaam kufanya nini wakati Geita kuna dhahabu? Lakini kwa sababu Dar es Salaam na penyewe basi unakutana na watu
Warembo pia.
Lakini mimi huko situmii.
Utumii nini?
Situmii, yani warembo siwaonagi, yani hata macho yangu nikimuona mrembo naona kama macho yangu yanaleta ukungu ukungu kwenye macho.
Kiwa Geita sasa.
Hata hapa Dar es Salaam kwa sababu jasho nyingi sana. Sasa kama sisi tuliozoea kukaa sehemu yenye dhahabu dhahabu kama Geita, hatupendi kukaa na jasho sana. Itanifanya nioge kila siku.
Simu za watoto sasa hivi zinaingia. Totos.
Ukigusia huko sasa wenyewe ni kila siku wanapiga simu. Lakini sasa kumbe nimekuja kugundua ukiwa hata mbaya mzuri tafuta pesa tu. Sasa mimi hicho sikiangalia, mimi ninachokiangalia ni pesa. Umeelewa?
Ila simu zinaita za watoto.
Zenyewe yani wana sio ku DM tu.
Wana DM sana.
KISWETA nikufanyie nini, labda KISWETA unielewe, KISWETA unipende. Lakini sasa hiyo mimi sitaki, umeelewa? Nachogombania nagombania nifanye kazi, umeelewa? Baadaye kwa sababu najua nikizama huko. Hiyo imenifanya mimi mwenyewe ikaniletea shida. Kwa hiyo sitaki hicho kitu ni kitu ambacho nimeshakisahau. Kwa hiyo kama kuna mtu kashaniona na nitamani labda ni mwanamke ananipenda, lakini akiwa na hela ni sawa tu.
Unakubali.
Nayo sio mbaya.
Sasa hivi jina lishaenda mjini, ushaonekana sana. Umepata kitu gani umaarufu ambao umepata kwa muda mchache? Umepata kitu gani na umetengeneza nini katika life yako?
Nimejivunia kitu kikubwa zaidi kwa sababu nimejulikana. Nimepanda hata magorofa, nilikuwa nayaonaga tu, nilikuwa na kwani nisingefanya vizuri na maana nisingepanda gorofa lolote kwa hapa Dar es Salaam. Ningeishia tu kujua kwamba KISWETA Dar es Salaam wamejenga magorofa, kwa sababu hata kama nilivyokuwa Dar es Salaam na Geita kule nilikuwa nafikiria hivi kweli ipo siku kweli nitafika ndani ya Dar es Salaam, kwa sababu ndio nilikuwa nahisi labda binadamu wanapunguziwa. Yani ukifika hapa Dar es Salaam ndio sehemu inayopunguziwa dhambi, yani kama una dhambi nyingi zinapungua. Kwa hata hivyo nilivyofika ndani ya Dar es Salaam, kwanza zile faraja, watu pongezi nini, kufahamiana na watu ka Kiingereza kidogo nakutana na wazungu, unaona hey KISWETA hey, unaona, na hiyo yenyewe ni faraja ndani ya faraja ya nanilii ya maisha yangu.
Ya maisha yako.
Na maana hata wewe tusingekutana, umeona? Lakini kulingana nimetoka Geita, nimekuja hadi hapa Geita, tumejuana na wewe, umeona? Ehe.
Moja ya vitu ambavyo unavifurahia.
Ni vitu nimevifurahia pia, kwani ningefika huko?
Nani kakuinspire kwenye mambo ya comedy? Alikuwa anakuvutia na akakushawishi wewe kuwa huko?
Kiukweli mimi nitaendelea tu kusema ukweli. Unaona, kabla nanili Kanumba hajafa alikuwa ananivutia vizuri kwa sababu yeye alikuwa kwenye tasnia ya uigizaji, na hiyo ni mojawapo mtu anasikiliza na kuna kitu anakisoma kwa mtu fulani, umeelewa? Na tukirudi hapa kuna kama Joti, kuna mzee Kingwendu pale, kuna wakina Steve wanafanya vizuri, unaona? Wanafanya vizuri na mimi navutiwa kama kufanya nao kazi, lakini lazima nitafanya nao kazi, sio mbaya. Nalifanyia mchakato, lazima tufanye nayo kazi kwa sababu ni mtu ambao unafikiria. Kwa hiyo nikiwapa kazi yangu nikaonyesha kwamba kuna kitu hapa nimekifanya 1 2 3, naombeni tukifanye, nadhani hawawezi wakagoma wala kukataa, kwa sababu ni vijana ambao ni jituma. Wakikataa basi wakubali, mimi niache kazi ya sanaa nikalime. Kama unaweza kuona kwamba huyu kijana hafai, ila nadhani nafaa.
Kwa sababu nafanya mambo yangu mpaka mitandaoni nisingejulikana wala nisingefika Geita kama ningekuwa sifanyi vizuri.
Unafikiri sasa hivi toka jina limekuwa kubwa, unatamani kuwa wapi wewe kama msanii wa mchekeshaji, na najua una dream kubwa, unatamani kufanya nini cha ziada ili uweze kukua zaidi ambacho inawezekana haujakipata?
Hapo kwenye dirimu sasa sijajua ndio nini sasa.
Una ndoto kubwa.
Kumbe dirimu ni ndoto. Mimi ndoto zangu ninachokifikiria sasa hivi kwanza na nikipata, kwa sababu kuna vitu ambazo bado sijavipata, umeelewa? Naweza kuwa natamani kufanya kitu kikubwa, unaona bwana, nikakosa mtu wa kunipiga support, umeelewa? Nifanye na nini, na maana unajikuta natumia kasimu kangu kurekodi, ila kanafanya vizuri tu mpaka Watanzania wananiona na watu wa nje. Lakini ndio maana nikipata hata kamera at least kidogo linang'arisha mambo mazuri mazuri, nadhani naweza nikafanya kitu kikubwa sana, ndoto zangu zikakamilika, lile lengo ambalo ninalo kichwani na nikalifanya na likafanikiwa.
Akitokea mtu sasa hivi kukusupport kwenye hicho, unataka mtu awe na vigezo gani?
Mimi nataka mtu awe na uwezo, sio tufike muda kwamba nawaza nifanye kitu fulani halafu kumbe ni mganga njaa kama mimi, sio vizuri. Itakuwa yani itaniwekea ugumu, ndio nitaendelea kuwaza zaidi. Lakini akipatikana mtu ambaye ana vigezo vyote, ana pesa, ina maana nikitaka kufanya kitu fulani nataka nifanye, nipige kazi mpaka ipite, yani ile kazi ninayoifanya ipite Nigeria, izidi Nigeria, iruke mbele kabisa. Unaona? Mpaka ukiwa unakozunguka dunia nzima wanasema Kisweta, hivi huyu kijana alizaliwa na nani kwanza? Kwanza alishuka shukaje yani? Kwanza na nini? Yani kwa nini anafanya hivi? Ni mtu gani huyu? Kichwa chake kikoje? Ndio kitu ambacho mimi nakifikiria zaidi, kama ningepata mdhamini mkubwa mwenye pesa ambaye anaweza kanisimamia kwenye kazi.
Nani anakucreatea content zako kwa maana ya kukuandikia? Na huwa anakuona na mdada, lakini leo nakuona peke yako. Hii imekaaje? Kwa nini umeamua kujiandaa mwenyewe?
Kwa kweli kuhusu kuandika hizo namna gani, tunaumiza kichwa, naumiza kichwa na yule dada, tunawaza. Yule dada anaitwa Violet. Ukiingia hata kwenye mitandao ya kijamii na yeye ana account ya TikTok inaitwa Moyo Mashine. Unaona, ni mtu ambaye kiukweli tumefika sehemu ya yani kila mtu kwanza maoni ya watu yanatuchanganya, umeelewa? Inafika maoni yanatuchanganya. Yale maoni ya kila mtu anavyotuona wao, baada wadufikirie kwamba tunafanya vizuri au tunafanya kazi, wanadushauri waneni. Naona, na hii inatupa changamoto. Inatupa changamoto kwa sababu kila mtu anadhani labda mwingine anapiga simu, yanaweza kuwa anakupigia simu na kuuliza bana, huyo ni mke wako. Sasa najiuliza kwamba anauliza huyo ni mke wangu, labda nikimwambia ni mke wangu au sio mke wangu, ataniomba namba au aanze kumtongoza. Na yenyewe ni changamoto kubwa. Yule dada bana ni mtu kwanza anafanya vizuri sana na ni mtu ambaye kiukweli mimi namkubali kwa kazi, ila sio kwenye mahusiano sasa watu wanavyojuana, kwa sababu mimi ni yule nipo kwa ajili yake, yani niko naye kwa ajili ya kazi.
Mlikutana wapi na ilikuwaje?
Yule nilikutana naye kipindi fulani, ilikuwa ni kipindi cha maonyesho pale Geita mjini pale, kipindi maonyesho ya dhahabu. Kwa hiyo yule ni mtu kwanza, yule dada alikuja na mshikaji mmoja akaniomba kwamba Kisweta ni mtu ambao tumekuona, kwa sababu niliitwaga siku moja pale kwenye maonyesho. Kwa kweli nadhani watu walikusanywa ndani ya nusu saa nzima, walivyotamka tu jina la Kisweta ikawa shida, ikawa tabu, watu wakaanza kujirundika. Sasa ile taharuki ile iliyoonekana pale, kwa hiyo watu wakaanza kujisogeza kuniuliza kwamba Kisweta, naweza nikafanya kazi na wewe? Lakini sasa yule dada nikawa mimi mwenyewe nishamuona, kumbe na yeye anataka, yani ninachokitaka na yeye anakitaka. Umeona bwana? Kwa hiyo kajikuta na yeye lile swala nikajikuta mwenzake ni rafiki yake akaja kuniulizia, nikamwambia haina shida, leta nitamfikiria. Kumbe na mimi nilikuwa namhitaji tufanye kazi, kwa sababu nilimuona ni mtu ambaye kwanza anapenda na ni mtu anaweza akafanya kitu ambacho na mimi nakifanya. Lakini kweli Mwenyezi Mungu ametujalia akatupa nguvu na uwezo, na wote tukafanya wote kile kile, tukakutanisha mawazo, iwe ni njaa tunakuwa pamoja, ni ile na yeye yale tunakuwa pamoja. Na maana ndio mpaka sasa hivi kitu tunachokifanya ni kizuri sana, na mpaka Watanzania wanakubali.
Sawa. Stories za kuwa ni kwamba ulikuwa umeoa, umeachana na mke wako kwa sababu umeanza kupata umaarufu na umeitelekeza familia. Hii ina ukweli kiasi gani?
Ila Watanzania nanyi ni hatari. Na hiyo mliijuaje kwanza?
Stories zimetufikia mjini huku.
Sasa hilo nalo unajua sisi wasanii familia zinajichukulia kwanza kuwa msanii Ni changamoto inatuchukulia sisi kwamba ni wahuni kiujumla, kwa sababu mimi video zangu sana ninachezaga na wasichana, umeelewa? Kwa hiyo sasa unajikuta yule mwanamke niliyomuoa nyumbani inamuwea ngumu, yeye anahisi kama ni sio kazi, anawaza kama labda yule ambaye nacheza naye ndio mke wangu, unaona? Kwa hiyo najikuta mimi mwenyewe inanipa hali ngumu na basi yani nikianza kuisimulia kama kivile inaniletea kuipapulate mwili, yani mwili kama kivile unataka kama kukumbuka ya nyuma, alafu naweza nikajikuta nasahau ninachokifanya mahali hapa tulipo. Kwa hiyo yule mama sio kusema tumeachana, lakini mtu umezaa naye ana watoto wangu na yeye ameenda na watoto wangu, siwezi nikasema tumeachana. Siwezi nikajua watoto wetu wanaweza kuja kutukutanisha baadaye mimi na yeye. Siwezi nikafahamu kwamba tumeachana au hatujaachana kwa sababu hatujapeana taraka. Umeona? Kwa hiyo naweza nikasema kaenda kupumzika tu.
Kama umepumzisha.
Kapumzika tu kwamba akiona mume wake alichokuwa anakifanya ni sahihi, kwa sababu alitaka kunikataza nisifanye sanaa. Baadaye anaweza karudi akasema mume wangu, hebu nisamehe au turudi pale mwanzo tulipokuwa, kwa sababu nilichokiona mara ya kwanza unakifanya nilikuwa naona kama unafanya ujinga, ila sasa hivi nimeona unafanya kile cha ukweli, unaona? Na ndio maana siwezi nikasema, kwa sababu wale wanangu ni watoto wa kiume, siwezi nikasemea kwamba nimemwacha au kwa sababu sijampa talaka. Je, akisikia hii interview nikasema kwamba tumeachana na wakati hatujapeana talaka, huoni kama nitakuwa nimefanya vibaya?
Unatoa ngapi?
Na watoto wawili, lakini na mtoto mwingine tena wa kike.
Ambao ni watatu.
Ni watoto watatu hao. Wana
Kwa mwanamke mmoja.
tofauti.
Wake tofauti.
Tofauti ni ile kubadilisha ladha. Usizoe kula na nili, unaweza kula ndizi leo, kesho kula na kawali kidogo.
Wao wanasemaje wakikutana?
Lazima changamoto iwepo. Unajua unaweza kaonekana mitaani ukipita mwingine anasema sasa we dada ulimpendea nini yule kijana? Kumbe mwingine naye anasema moyoni asiponiona siku hiyo hawezi maji yakaingia, akinywa maji hawezi yakatua tumboni. Lakini ndio maana mgongano unakuwepo. Na ndio maana mimi sana sana nawashauri vijana tutafute hela, sio kutafuta wanawake. Unaona? Lazima ukiwa na hela chochote kile utakipata. Umeelewa? Na mwanamke mimi aweza akanifanya nikaacha kufanya kazi zangu, nikakatisha tamaa na yani sanaa yangu au kazi yoyote nitakayoifanya ambayo inaweza nikaiona inaleta chochote huko mbele, afu mwanamke akaja kuniacha kufanya mimi niache kile kitu ambacho nakifanya kwamba kisa mwanamke. Jamaangu, mimi hiyo nilishaga ikataa maishani mwangu.
Tumalize kwa style hii. Muonekano wako una cost bei gani? Kuna kofia hapa na mdomo wa samaki, kuna viatu hapa nini? Unyama.
Babu, ukiingia huko ni gharama kubwa sana. Msanii yoyote unayemjua kwa hapa Tanzania mwenye pesa aweza kafikia kwenye hiyo kofia. Zunguka hapa Tanzania sehemu yoyote ile.
Kama kaa, hapa ni Face na mimi ni Prince. Kazi yake ni moja, kuhakikisha kwamba nakusogezea habari zote za kiburudani. So tukutane pale Face YouTube. Mcheki mwanao, mwambie pia Face tuko hewani right now. Cha kufanya ni kuhakikisha kwamba unagusa ile notification ambayo direct inakupeleka kwenye habari mpya, lakini kwambie niko na Sapo Products. Washikaji utawaona mtaani kama kawa. Kazi yao ni moja, kuhakikisha kwamba nakupa choice ya wewe kuweza kuchagua kile ambacho unakitaka. It's all about cake. Tunazungumzia keki. Bwana jamaa wanakupa uwanja wa kuweza kuchagua keki ambaye unaipenda, lakini pia wanakupa decoration. Wewe unapendelea decoration gani? Wacheki hawa jamaa wanapatikana Sinza Vatican, lakini pia Mabibo sokoni hawa jamaa wapo. Wacheki kwa Instagram wanafahamika kama Sapo Products. Kwenye bio yao pale kuna namba yao. Wacheki pale afu waambie kile ambacho wewe unakitaka. Lakini kwambie tu jamaa bwana, wana test kibao. Wana vanilla, wana chocolate, wana strawberry. Yani wana zile test ambazo wewe pia ni choice yako kuweza kuzichagua. Lakini kwambie kwa nyuma kamera niko na director Didi kama kawa anasababisha mpango mzima wa Face Media. Stick around.